Ukiwa mkurugenzi au mwenyekiti wa Ushiriki Tanzania, siku za hivi karibuni kumetokea kama sintofahamu baada ya bwana aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Bashiru kutoa maoni yake kuhusiana na swala zima la kupiga mwingi akiongea na wakulima, na wametokea watu wamesema vibaya na kuna wengine wamesema alichofanya jambo la msingi. Labda kwa upande wako wewe na uzoefu wako unaona hili jambo limekaaje? Labda
Asante sana Bwana Ben. Kwanza kabisa mimi nimesikia pia, lakini maoni yangu ni kwamba katika jamii ya kidemokrasia ambapo kuna wingi wa watu, wingi wa maoni, wingi wa vyama, tutegemee kwamba watu hawezi kuwa na maoni yanayofanana. Yupo ambaye atakuwa na maoni, mara nyingine unaweza usiyapende na mara nyingine ukafurahishwa ukapiga na makofi. Lakini kwa hili ambalo nimelisikia kwamba Bwana Bashiru alikuwa anaongea na wakulima akiwahamasisha kuungana ili sauti zisikike. Kuwa kwenye vikundi ndio viwango vya kuleta ushawishi katika jamii. Wapo watu waliwahi kuandika kwamba mtu bila kutokana na kikundi ama kundi anakuwa anaweza asisikike au sauti yake inakuwa haina maana. Kwa hiyo ni muhimu watu kujifunza kuwa pamoja. Mnaweza mkajiunga kwa sababu mnapenda kitu fulani ama mnataka kutetea kitu fulani au kwa sababu nyinyi ni wakina fulani. Kwa mfano sasa wakulima wanahamasishwa kujiunga ili waweze kuandaa maoni yao ya pamoja na kuweza kushawishi mabadiliko, sauti zao zisikike. Mimi nafikiri hiyo ni kitu kizuri tu, sio kibaya. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote limeonekana tofauti kwa upande wa maoni aliyoyatoa huyu ndugu, basi mimi nilikuwa nafikiri kwamba yangeshughulikiwa kama maoni, kama alivyosema mzee Warioba, maoni yale yashughulikiwe na yule mwingine aseme maoni yake, ila asimjaji mtu kwa sababu ya historia, sababu watu wote wana historia. Inawezekana katika historia yako ulishakosea jambo ama hukumpendeza mtu. Sasa kila utakachokiongea mbele watu wakisema kwa sababu ulikuwa fulani, mimi nafikiri watu washughulikie hoja ambayo ameitoa, na hoja yake ni kwamba watu wawe wanaweza kujipanga. Katika utaalamu tunaita community organizing, yani muwe na uwezo wa kujipanga, alafu unaweza kwenda kushawishi viongozi kwa yale mnayoyataka. Sidhani kama yeye anashawishi watu waingie barabarani. Nadhani ushawishi ni kwamba kuwa kwenye vikundi ambao ni ustaarabu wa kawaida ili kuweza kuleta mabadiliko. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba tusiwatie hofu kizazi kipya cha vijana wakaogopa kutoa maoni kwa sababu kaka zao na mama zao na baba zao wanazodoana. Mtu akitoa maoni anashambuliwa. Sasa tutawafanya hawa ambao tunawafundisha siasa sasa hivi na kuongoza jamii, vijana na watoto, wakaanza kudhani kwamba kumbe jambo hili la kuwa na maoni huru ni jambo ambalo sio zuri. Mimi nataka niwahamasishe vijana na wananchi kuwa na maoni huru, uwe tu na namna ya kuweza kuisema, ujue kuiheshimu jamii, kuheshimu viongozi wako, lakini toa maoni ambayo usiogope, ili mradi ni maoni ambayo yanaweza kujenga. Asante sana.
Nachukia tabia hii ya baadhi ya watu kujipendekeza. Mtu anampinga Bashiru lakini hana pointi za kusema kifanyike nini badala hicho alichokisema. Unafikiria italifikisha taifa pazuri?
Mimi nafikiri watu wajifunze kufanya kazi, kila mmoja afanye jukumu na zamu yake na nafasi yake. Ili sasa maisha yetu, nadhani Biblia inasema kabisa, ole wake amtegemeaye mwanadamu. Sisi tujifunze kujitegemea. Mwalimu Nyerere alifundisha kujitegemea. Ukipewa nafasi ya uongozi, umepewa ifanye kwa ajili ya wananchi, lakini pengine hamna haja ya kulazimisha nafasi kwa sababu ya kumpendezesha mtu. Jitahidi kufanya kazi kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya wananchi. Wananchi watakupa nafasi na sio lazima upewe na mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mwenye kustahili kupongezwa apongezwe, mwenye kulaumiwa pia alaumiwe, mwenye kulalamikiwa alalamikiwe. Ndipo tunapojibu zile hoja, tunaweza tukajenga jamii ambayo iko vizuri.
Kwa hiyo mimi nafikiri ili tuweze kwenda sawa, ni vizuri tujifunze kupokea mrejesho kama zawadi. Wazungu wanasema feedback is a gift. Kwa kama kuna jambo umelifanya, umelikosea, akatokea mtu akakupa mrejesho kwa kukukosoa, pokea kama zawadi. Alafu wanasema uongozi, ili uweze kuwa mtu imara katika uongozi, uongozi ni wa kujifunza kila siku. Wanasema lifelong learning. Jifunze tu kila siku kwamba ulikuwa hivi leo katika uongozi, kesho uwe bora zaidi, na kesho kutwa uwe bora kuliko ilivyokuwa kesho. Na hivyo ndio utajifunza, na utajifunza tu kama unapokea mrejesho ambao ni wa kweli. Lakini ukipokea mrejesho ambao umepakaliwa rangi ama mafuta, hauwezi kusaidia. Kwa hiyo mimi nafikiri debate hii, hata kwa mtu yeyote ambaye anafikiri kwamba amelalamikiwa, achukue kama ni kitu cha kujifunza. Kesho afanye bora zaidi kuliko alivyofanya leo, kuliko kuzuia watu kuongea. Watu waongee kwa uhuru na tupokee hizo kama ndio zawadi katika jamii. Maana mawazo yakiwa mengi, tukiwa wengi katika wingi wetu na tofauti zetu, ndio utajiri wa Mwenyezi Mungu na ndio utajiri wa nchi yetu. Asante sana.